Hello good people. Save a Life is back in Nakuru County. Siku hizi wanasema ni city. Tumerudi Nakuru City. Na leo tumekuja mahali kunaitwa Rigogo. Na Rigogo tulitembelea mama mmoja anaitwa Martha Wanjiru, na Martha alikuwa na watoto wa special needs, na alikuwa na kijana mmoja pia mguu ilikuwa yameanza kuleta shida, na akatuambia ana hofu sana huyu kijana asijoin wale wengine wawili. Tukashikana tukampeleka hospitali na akafanywa ile orthopedic surgery na kijana anaendelea vizuri. Alafu alikuwa na ile nyumba ilikuwa inanyesha, tukamwambia because we believe in transforming lives, tutakujengea nyumba. Wana hiyo nyumba iko pale, the only standing house around this area, very nice. Hiyo kazi tukafanya pamoja, tukamjengea nyumba. Leo tumemtembelea tujue imekuwaje na kijana anaendeleaje, na hii kazi yote ni yenyu. I give, you know, na I salute you. May God bless you. Tuzidi kufanya hii kazi ya Mungu. We can't do this alone. We need your synergy, we need your support, we need your prayers. May God bless you. Let's continue doing this. As we say, the service to humanity is service to God. Today I'm happy because mother tulimjengea na tukapeleka yule kijana wake hospitali, na pia tumekuwa tukimsupport na school fees. May God bless you. Wacha tusikize na tujue venye kijana anaendelea. So join me as we get to see her new house.
The Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Oh, no, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me?
Jerry, uliambia nikuletea soda, si ndio?
Eh.
Nimeleta soda.
Eh.
Nimekuletea.
Eh?
Si furahi mpaka anaangalia ni nini?
Hii ndio soda.
Eh, labda.
Na
Soda yako.
Aka lo sio.
Hebu toa tuone.
Ni ya lo sio.
Sitoe basi nikunywe.
Acha kunywe tukimaliza. Lakini wale kiato hiyo hiyo tu. Ukimaliza na ukunywe, si ndio?
Eh.
So basically we were here like few months ago, and this lady is called Njeri. Na Njeri penye alikuwa anaishi, because nyumba ilikuwa mbaya sana. Na mama akatueleza ati because amepitia shida because watoto wawili ni special needs, wako na special needs. Then huyu mguu ilikuwa inakuwa inaenda like, unajua ina bend. So akatuambia nataka tumsaidie vitu mbili. Ile nyumba alikuwa anaishi ilikuwa inanyesha, na pia Njeri amefanywa pia vitendo mbaya za kinyama, na akasema nataka tumsaidie tumjengee nyumba na au kijana tumpeleke hospitali afanywe surgery. So that's what we did. Tulipeleka kijana amefanywa hiyo surgery na daktari anaendelea kumobserve ili tuendelee tuone venye hiyo mguu itaendelea. So Mungu akubariki sana. Na far from kumpeleka hospitali, pia another request ilikuwa kumjengea nyumba because alikuwa na ingine ya matope ilikuwa inaanguka. Tukashikana pia, naona nyumba iko hapa. Na nataka kushukuru sana great people like Guru, Dr. Guru, may God bless you, and the wife, Dr. Guru, may God bless you and the wife for being the foundation of this. May God bless you, and let's continue doing this. I'm humbled to see what you are doing. So Save a Life team, this is amazing. Now, for you, for your support, may God bless you. Let's continue doing this, and we'll continue working with this family because it has been a journey, amazing journey. Now they have a house which is, I'm told that is 2 bedroom. Kuna choo ndani, kuna bafu, kuna kitchen. As you can see, it's a very beautiful house. And we don't take this credit as a Save a Life. Now pay credit nyinyi because of your support, Dr. Guru. Let's continue doing this and also taking this young boy, young man to the hospital. Wanafanywa surgery, tutazidi kutembea na hii familia pia ako shule, and we still need support. Na may God bless you. Tuzidi kufanya hii kazi ya Mungu. Personally, I'm humbled. When I see such things happening, I'm humbled. But as you know, our key business, Save a Life, is transforming lives. Mom, unajihisiaje sasa? Mwenye nyumba iko aje?
Sisi sasa hata sijui la kusema.
Juu kwa vile mmetutendea mambo mzuri, mambo mema, tuko na nyumba, tulikuwa na shida mingi sana. Mtoto alikuwa mgonjwa mmoja wangu, niko na watoto wawili walemavu. Mtoto mmoja anasomaga Hill Special Nakuru, huyo mwingine anaitwa Angeline nakaaga naye kwa nyumba. Sasa vile mlikuja kwetu mkatusikilia huruma, mkaanza kutusaidia. Kutoka tangu muanze kutusaidia, mimi nimeona uwepo wa Mungu juu mimi ninaombaga Mungu, ninamwambia Mungu asanti. Kila mtu mwenye alitoa mali yake kwa mfuko yake akatusaidia, mimi ninamuombea sana, ninamwambia Mungu wa uzima ambariki kila mtu mahali anaenda kutafuta kibarua zake za mkono yake. Mungu wa uzima ambariki na ampeage kila kitu na kingine ndani ya mfuko yake, juu mahali atakuwa akienda naye Mungu akuwe akipelekana na yeye.
Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that.
Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Mwinuliwe, mwinuliwe, mwinuliwe sana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Ile kitu nitasema Save a Life, sijui nitaweza kusema nini kwa sababu ile kitendo nimefanyiwa kwangu ni tendo ya maajabu. Hata mali ninakanyaga area toka Rigogo kwenda mpaka area ya Nakuru mali ninafika, na wakiona hii nyumba kwa TV hata waamini ati ni mimi nitakuwa nikilala hiyo nyumba. Hata wakiniona tu nikienda tu kibarua kibarua tena waone nikiingia tu compound ya kwangu, wanaona kweli, wanasema wewe kuko na Mungu mbinguni. Hata watoto wetu mali wote wako wanasema, wananitumia, wananipigia simu kila dakika, hata wakiuliza, hata kama kungewezekana wangekuwa hapa tu wana Save a Life na waone hiyo mtu anakuja kututembelea, ndio waamini kuko na Mungu mbinguni.
Kweli.
Kwa hivyo Mungu awabariki, awapee vitu mingi, kwa sababu kweli hata nikiangalia hivi hata ule ananiona na kweli anaona kweli ni maajabu ya Mungu. Dada yangu wote mali wako watoto wale tumezaliwa nao hata wanasema kweli kwega imatumine kuko mbinguni, mbinguni kuko na Mungu mbinguni. Kwa hiyo sasa mali napitanga tu ile ya kwetu nikienda kibarua, saa zingine nakosa, saa zingine napata hiyo kabagi yangu, wale wanakaonaga wanasema wewe Baba Jerry utarudi kuitwa sasa, sijui tutakuita nani, kwa sababu ni mali nakaa huko na ni mali na hiyo standard nataka watu wako na kiatu na ile Tai.
Tai.
Kwa hivyo mnanipe, Mungu awape.
Asante.
Na mali mko wa toka Nyahururu yote mali nimesaliwa nimelelewa wote, Mungu jue kuko Mungu mbinguni kwa mali ni hata nilienda nilitumwa ni Save a Life kutafuta fundi kwa geti yote nilikuwa nikiingia huko naambia mzee, kwanza kaa huko nje tu kwanza tuchunguze mali natoka ama wewe ni mtu wa aina gani. Lakini saa ile walisikia wale wananituma
Waliona huyu mzee ameingia kwa hiyo ofisi, hafai kuingia kwa hiyo ofisi.
Hata
Wanaona hapana. Mzee ameenda pale kuitisha mafundi. Tumemtuma pale aende achukue mafundi. Achukue contractor.
Kufika pale kwa ofisi unaangalia mzee wana huyu mzee hapana. Anakuja kuchukua contractor na mafundi. Hapana, anachukua contractor na mafundi hapa.
Ataweza kuchukua mafundi na hii hata mzee kwanza, hebu kaa hivi tufikirie kasoda, tufikirie mambo yako vile mmekuja.
Lakini Mungu ni mwema.
Lakini Mungu
That's how God works.
Kwa Save a Life nyinyi vile mlinituma, mliona ni mtu wa nguvu, hata nikikanyaga
Mzee ni mtu wa nguvu. Mzee ni mtu wa nguvu. Mzee amenifurahisha. Mzee tulituma pale kwa ofisi. Juu aliingia kwa ile ofisi kubwa, ameenda kuitisha contractor. Anaenda kusema anajenga nyumba, niita contractor, nataka mafundi. Ukamwangalia hivyo kama mzee, nyumba atajenga aje? Lakini sasa mambo ni ya Mungu mzee.
Ni Mungu.
Mungu awabariki sana watu wa Save Life. Nyinyi ni watu wa maana sana. Tumeona Mungu akiwa na nyinyi, mkono wa Mungu uko juu yenu, na muendelee hivyo hivyo kuwasaidia wale hawana nguvu. Hata na mimi wakati nilisikia mnakuja, nyumba ikapimwa, nilikuwa ninasema Mungu wewe ni mwaminifu sana. Nikasema wewe Mungu ni mwaminifu kwa sababu umefanya hawa watu wa Save a Life watembelee jiji letu. Hii jambo tu hatukulichukua hivyo bure. Tulikuwa tunaendelea kuomba kila siku Mungu wawezeshe, na yeyote tu alitoa mkono wake na akatoa senti, Mungu awabariki. Mungu na wakati mwema huu wa Christmas awakumbuke. Chochote ulitoa Mungu atalipa maradufu, na Mungu awabariki.
Asante. Thank you.
Tunashukuru Favorite kwa sababu vile walijitolea, kujitolea kwenyu, Mungu awabariki na awazidishie.
Asante.
Ile senti mtu alitoa hata kama ni senti moja, Mungu arudishe maradufu, kwa sababu isipokuwa hiyo senti moja haitungekuwa tumefika mahali tumefika. Mungu awaonekanie, na Mungu, mtu akiita mtu Mungu akiwa na shida akuje na awaongezee kitu na kingine. Mungu akikumbuka ile tendo ulitenda kwa hii boma, Mungu anakufungulia milango na anakuongeza kwa sababu ulishikilia huyu mama, na Mungu wakati wako wa shida atakuja na atakushikilia. Favorite, Mungu awabariki na awazidishie.
Asante. Na tulikuwa na siku ya kwanza. Tulikuwa na siku ya kwanza, si ndio? Na mjua maybe mzee alituamini kwanza ama aliona watu wanaenda walijengea, aliamini ama ilikuwa na tashwishi kidogo?
Wakati nilienda mzee aliniuliza, Mama Njoroge, hawa watu umewaonaje? Wamekuja tu, wamekuja kutupima ama ni watu wa ukweli?
Ni watu wa ukweli.
Nikamwambia kwa sababu kuna Mungu mbinguni, atakuja na atajionyesha na yeye mwenyewe.
Amazing.
Sisi tutakaa tu tungojee Mungu kwa sababu huwa tunamuomba naye huwa anatupea. Tutakaa tungojee Mungu naye atawatu, kama ni wa ukweli, mtu Mungu atawarejea.
Na umeona aje sasa wewe ni witness?
Mimi nimeona maajabu ya Mungu kwa sababu hata vile Mama Njeri aliniambia ati mnakuja, nilishukuru Mungu na nikasema Mungu ni asanti kwa sababu ile maombi huwa mtu anaomba si ya bure na haipoteagi.
That's true.
Mimi nimeshukuru Mungu mahali popote muko, ninamwambia Mungu asanti na Mungu azidi kumbariki mahali mtakuwa mkienda pote. Nimeshukuru nikamwambia Mungu akuwa akimpea kitu na kingine ndani ya mifuko yenu. Ndio mkiona mtu mwingine alikuwa na shida kama hiyo, Mungu azima ambariki na muongeze. Nimesema asante.
Asante sana. Asante. Na sasa unaweza tuambie kijana, simama hapa. Utuambie kijana venye alifanywa, because tuliambia watu, nakumbuka shida ilikuwa mguu, umeenda side na alifanywa surgery. Daktari alisema aje na the progress inaendelea aje?
Sasa kijana wangu alikuwa anaitwa Samuel Wambugu. Sasa hiyo kijana nilikaa Na Wambugu ndio huyu.
Na Wambugu ndio huyu.
Nikakaa nikamchungulia akiwa mdogo, ninaona mguu yake vile ilikuwa inaendelea. Sasa mimi nikachungulia hiyo mguu, nikaona hiyo mguu inakuwa na shida, na hiyo shida nikaiona heri ipelekwe hospitali. Sasa nikaanza kupelekaga mtoto wangu clinic. Nikianza kumpelekaga kliniki, mimi nikaona siwezi hiyo mambo nikiwa peke yangu. Nikaongea na Save a Life. Haya, wakaniambia wataanza kunisaidia kwa hiyo jukumu ya hiyo mtoto, wakaanza kunipeaga fare ya kuenda Nakuru na kurudi juu singeweza kupata hiyo fare. Sasa iko wakati ilifika wakaniambia itafanywa operation. Mimi mtoto akalazwa huko ward 10 Nakuru. Mimi nikazidi kuenda kumwangalia kama wiki mbili, wiki mbili mtoto wangu akatibiwa.
Hiyo mguu sasa ikafanywa nini, operation, yani surgery. Hiyo mguu sasa nikimuangalia ninaona inaendelea mzuri juu iko mwezi hiyo ingine imepita, nilimpeleka hospitali akaenda akapigwa picha, mguu yake ikaonekana vile inaendelea, nikaambiwa mguu yake ni mzuri. Sasa hiyo mguu mimi niliambiwa nikaage nikiangaliaga juu sasa sioni kama ni baya. Mimi ninashukuru sana, ninamwambia Mungu asanti juu nikimuangalia hata ni maji ananiendea maji na wheelbarrow ananiletea maji.
Na asante sana kwa your support. Vile umesikia mama akisema, I don't have, I need to add more that watu wange believe that angekuwa na nyumba kama hii. Ile siku tulituma mzee aende angalie, aite contractor, waliingia pale kwa ofisi watu mpaka security walimcheka. Wakashindwa mzee anaitisha contractor how? But Mungu amework na we are here to testify what God has done. This is the house. The house is ready na nyumba iko ready. Tunashukuru Mungu, kijana amefanywa surgery, na pia unajua surgery inakuwaga after surgery lazima pia mnaenda clinics, na tutazidi kuendelea na hizo clinics, na Mungu akubariki sana. And as we say, the service to humanity is service to God, and may God bless you. You don't have enough words kukushukuru, but uzidi kufanya hii kazi ya Mungu.